Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM Jimbo la Vunjo Dr. Charles Kimei amesema endapo akichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo atapigania kuhakikisha jimbo hilo limepata halmashauri yake. Kimei ameyasema hayo Septemba 12, 2020 wakati wa uzinduzi wa kampeni wa jimbo hilo uliofanyika katika viwanja vya polisi mji mdogo wa Himo.
Oye! Mimi nafikiria kwamba kitu cha kutuondolea matatizo haya, kwa sababu hata kituo cha afya hapa hamna, ni kuifanya huu mji wa Himo uwe na halmashauri na iwe ni mji mkuu au makao makuu wa wilaya ya Vunjo. Mwenzangu CCM oye! Mwenzangu Priscus yule mgombea wa Moshi mjini alimuomba waziri mkuu kwamba Moshi iwe jiji. Karibu angekubaliwa, na maana amekubaliwa. Sasa kama amekubaliwa, basi na sisi tuwe ni, kwa sababu kuna jiji na utakuwa mji makao makuu ya Vunjo, tutakuwa tumekaa. Tukipata hivyo, naamini stendi ile ya stendi yetu hapa itaboreshwa iwe kwenye hadhi ya kimji. Soko litaboreshwa iwe kwenye hadhi ya mji. Hiyo OPD kwa hapo, kuna ka hospitali kanaitwa OPD kako hapo. Kilichokosekana pale ni kitu kimoja tu, ni majengo mawili. Moja liwe la wanawake la kulala, lingine la kuweka vipimo na kupimia watu. Na kwa hiyo hiyo hospitali hapo hata shilingi milioni 200 haiendi. Mimi kama ingekuwa zamani najiweza weza kama ilivyokuwa kule CRDB, ningeweza nikawapa tu, lakini sina hela. Kwa hiyo naomba hivi, nachoomba mimi ni hivi, CCM oye, mimi naomba tu mheshimiwa utufikishie, kwa sababu wewe ukifikisha, wewe ni mkubwa, wewe unajua hii nchi ilivyokaa, wewe unaweza ukanitetea, lakini nitalipeleka na mimi, lakini nakuomba wewe ukiwa mgeni rasmi utuangalizie hilo. Sasa kabla sija, naomba uniruhusu pia, moja, kuna matatizo ya umeme. Watu wetu hapa wana REA imekuja, lakini watu hawajaingiziwa umeme, hawaingiziwi umeme. Au umeme unaishia katikati. Wanaenda kutuonyesha kwenye nyumba chache, alafu wanazimia hapo, wanasema hakuna nguzo za kupeleka huko kwingine. Matatizo ya Kilimanjaro hapo. Sasa ukiangalia utakuta kwamba umeme wa REA ni umeme uko bei nafuu, umeme wa REA ni umeme mzuri, tumepewa tena na baba lao. Alafu sasa Waswahili hapa watekelezaji hawafanyi. Wanafikisha. Sasa mimi hilo nitalifikisha CCM oye, hilo nitalifikisha kikamilifu pengine kwa taasisi husika, lakini.